Hii ni orodha ya makontena yaliyotoka bandarini bila kulipiwa ushuru. Ni orodha kubwa.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue ametoa tamko hilo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais, kauli inayoakisi kauli ya Rais Dr. Magufuli aliyoitoa bungeni mjini Dodoma wakati akizindua Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ana kazi ya kutumbua majipu na kwamba baada ya ziara ya ghafla ya Waziri Mkuu bandarini, Rais Dr. Magufuli amechukua hatua hii.
Na moja ya hatua hizo ni kumsimamisha kazi mara moja kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato ndugu Rished Bade kuanzia leo, na nafasi yake itakaimiwa kwa muda na Dr. Philip Mpango ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba watumishi wote wa TRA watoe ushirikiano kwa uchunguzi zaidi ambao unaendelea,
Mbali na kusimamishwa kazi kwa kamishna mkuu wa TRA Bwana Rished Bade, maafisa waandamizi wa mamlaka ya mapato Tanzania nao wakapewa maelekezo ya Rais kupitia kwa katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue.
kwamba tunahitaji ushirikiano wa kila mtu, na kwa maana hiyo watendaji wakuu wote wa TRA marufuku kusafiri kipindi hiki, wote wabaki ndani ya nchi wakati wa kipindi cha kukamilisha uchunguzi unaoendelea. Na nimesema kwamba amesimamishwa Kamishna General, lakini na hakika watasimamishwa na wengine ndani ya TRA jinsi uchunguzi unavyoendelea.
Akijibu maswali ya waandishi wa habari waliotaka kufahamu kodi ya serikali italipwaje na baadhi ya makampuni ama wafanyabiashara waliofunga biashara zao kwa madai ya kufilisika endapo itabainika katika orodha ndefu ya makontena zaidi ya 300 yamepita bandarini bila ya kulipiwa kodi, Balozi Sefue amesema watafuatiliwa. Lakini pia akatoa angalizo kwa wafanyabiashara wanaofahamu kuwa wamepitisha makontena yao bandarini bila ya kulipia ushuru.
Wale wafanyabiashara ambao wanajua wamedanganya, wametoa makontena hawakulipa inavyotakiwa, tunawasihi waende wajitokeze wenyewe, waseme ni mimi, alipe ushuru wetu. Lakini bila hivyo kazi hii inaendelea, na huko mbele ya safari hakuna mswalie mtume.
Emmanuel Buhohela, ITV, Dar es Salaam.